Leo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2025 tulikuwa tunakuja kuendelea na mchakato wa kesi ya inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia ndugu Tundu Antipas Lissu, ambayo ilianza jana kwa ajili ya kufanya mambo mawili. Kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya pre-taking, yani kumsomea shtaka, kwa sababu mahakama ya chini kule ilikuwa haina mamlaka ya kuweza kumsomea shtaka lile, na alipokuwa kule Kisutu aliambiwa akae kimya asijibu chochote kwenye shtaka. Kwa hiyo jana alikuwa na wajibu wa kusomewa shtaka ili akubali au akatae. Lakini cha pili ambacho tulikuwa tukifanya jana ilikuwa ni kumsomea maelezo ya awali. Na lengo la kusoma maelezo ya awali ni kutaka kujua ni nini ambacho hakipingi na kipi anakipinga. Kwa mfano sidhani kama anaweza kupinga kwamba yeye anaitwa Tundu Lissu na kwamba ni dini gani, ana umri gani, lakini pia hawezi kupinga kwamba alikamatwa Mbinga, isipokuwa atakataa yale maelezo ambayo yanampeleka kwenye kosa ambalo kwa sasa mnafahamu wanamshutumu kwa kosa la uhaini. Kwa hiyo tulitegemea jana tutafanya pre-taking, lakini pia tutafanya maelezo ya awali, lakini tukaja kukuta kwa sababu kama mnavyojua anajiwakilisha, akawa alileta mapingamizi ambayo yalianza kusikilizwa jana na leo tumeendelea na bado hajamaliza, kwa sababu jana alianza yeye na amekuja amemalizia leo, na upande wa serikali wameanza kujibu. Wataendelea kesho asubuhi saa 3 kama mahakama ilivyosema, na baada ya kumaliza kesho kujibu upande wa serikali atarudi tena kumalizia kufanya majumuisho Tundu Lissu, halafu mahakama sasa itapanga kutoa maamuzi. Kimsingi tangu jana kama ambavyo aliwaeleza wakili mwenzetu senior Dr. Nshala, alisema Lissu ameweka mapingamizi akionyesha mahakama kwamba haina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii kwa sababu utaratibu ule wa chini wa komito haukufata sheria, na kama haukufata sheria maana yake ni kwamba hiyo kutokufata sheria inafanya kesi hii isiwe na maana au isiwe na uwezo wa kuja kusikilizwa hapa. Kwa hiyo ni kama vile mahakama haina uwezo wa kisheria wa kuweza kusikiliza kesi ambayo imekosewa kule chini. Na ni nini hasa ambacho tunasema imekosewa kule chini? Kama mlikuwa mnafuatilia, ni kwamba Lissu anasema kwanza kwenye proceeding kulikuwa na irregularity mbalimbali. Kwa mfano hakimu wa chini alikuwa anaahirisha kesi ile bila kutoa sababu za kuahirisha, wakati sheria chini sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya nchi yetu inasema unapokuwa unaahirisha lazima kuwe na sababu ya msingi, lakini pia utoe sababu ya kuahirishia kesi hiyo. Sasa kesi ilikuwa inaahirishwa kule lakini bila sababu za msingi. Na kama mlifuatilia jana, Lissu alikuwa anaeleza kwa kirefu tarehe na sababu zilizopelekea kuahirisha kwamba sio sababu za msingi. Lakini kingine ambacho alikuwa analalamikia ni kupewa nyaraka ambayo kimsingi alisema yeye anaona imegushiwa kwa sababu haiendani na ile ambayo iko kwenye mfumo wa mahakama. Ukiangalia ile nyaraka ambayo alipewa jana baada ya kulalamika kwamba nyaraka aliyopelekewa gerezani haifanani, zina utofauti sana. Kwanza hii ambayo alipewa akiwa gerezani haina scan badge, haina ile sehemu ya kuskani ambayo ndio ina authenticate, ambayo ndio inaonyesha kwamba hii nyaraka ni halali na kweli imetoka kwenye mfumo, na ukiskani unaweza kuipata ile nyaraka pia. Sasa haina hicho kitu. Lakini pia fonti zilikuwa tofauti. Lakini sio tu fonti, bado pia na ndani kuna vitu vilikuwa vina utofauti. Kwa hiyo alikuwa analalamikia kitu hicho. Na kingine amelalamikia kwenye nyaraka nzima za komito kuna baadhi ya nyaraka muhimu ambazo alitakiwa kupewa kama proceeding lakini hajapewa. Mfano mzuri, amepewa maamuzi tu, yani ruling, maamuzi madogo ya kuhusu mashahidi wa siri, lakini hakupewa yale maombi ambayo ndio yalipelekea kutolewa huo uamuzi, na hakupewa ile proceeding, ule usikilizaji wa hayo maombi Mahakama Kuu. Sasa unakuja kujiuliza kwa nini wametoa ruling tu ndo wakaiweka kwenye lile bando la komito, lakini wakaacha kumpa yale maombi ya msingi ambayo yangeweza kuonyesha viapo vya wale watu walioomba na kuweza kuthibitisha kama kweli kulikuwa na swala linalohitaji usiri au tu ni namna imetumika ili kuhakikisha wanasakamventi haki ya mtuhumiwa. Lakini pia kitu cha kingine ambacho anakilalamikia ni kwamba Kwenye kusikiliza siku ya komito ya tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo upande wa jamhuri unatakiwa kusoma mashahidi itakaokuwa nao, vielelezo itakaokuwa navyo na kila kitu. Naye Lissu alikuwa na haki hiyo ya kusoma, ya kusema nitakuwa na mashahidi hawa, nitakuwa na nyaraka hizi, nitakuwa na kitu hiki. Lakini ni bahati mbaya kwamba upande wa jamhuri waliruhusiwa kutaja kila kitu watakachokuwa nacho, walisoma kila nyaraka na kila kitu. Lakini Lissu alipofika wakati wa kusema atakuwa na mashahidi fulani na kadhalika, hakuruhusiwa. Kwa mfano, Lissu akiwa pale alisema moja ya mashahidi wake atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, atakuwa ni makamu, yani Dr. Isdori Mpango, pamoja na waziri mkuu. Lakini hayo mambo au mashahidi hao hawajawekwa kwenye komito, na ilitakiwa waweke kwa sababu kwa mujibu wa sheria hakimu anachotakiwa kufanya ni kurekodi na kumsomea kile ambacho mtuhumiwa amesema, sio kumpangia kwamba hiki kiingie hiki kisiingie. Kwa sababu ndugu waandishi wa habari, mnatakiwa mfahamu kwamba kosa hili la uhaini ni kosa, ndo kosa kubwa katika nchi na ndio kosa ambalo liko mpaka ndani ya katiba yetu chini ya ibara ya 28. Sasa na ni kosa ambalo unalifanya dhidi ya nchi kwa viongozi wakubwa wa nchi au kwa mihimili mikubwa ya nchi, ambao nikisema mihimili mikubwa naeleweka kwamba namaanisha bunge, inaweza kawa bunge, inaweza kawa serikali au inaweza kawa mahakama. Na kama nikisema viongozi wakubwa tunamaanisha rais, tunamaanisha makamu, tunamaanisha mawaziri wakuu. Sasa Lissu anasema hawa ndio watakuwa mashahidi wangu kwamba mimi sijatenda hili kosa. Wewe unakataa kuandika. Unapokataa kuandika maana yake umemnyima haki yake ambayo kwa mujibu wa sheria inataka iwe hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kutokuandika na mambo mengine ambayo sitayasema hapa nilikuwa ni kinyume cha sheria, na hiyo inataka kuonyesha kama vile komito haikufanyika kabisa. Na bahati nzuri kama mmesikia wakili wa serikali kuna vitu vingi amekubali kwamba hivyo havipo, lakini anatetea tu kwamba lakini hivyo haviwezi kuondoa ule uhalali wa ile komito. Sasa hicho ndicho ambacho mahakama baada ya pande zote kuwasilisha hoja zao itatakiwa iamue kama hiyo komito ilikuwa sahihi ama haikuwa sahihi. Na tufahamu tu licha ya kwamba Katuga amesema kwamba rais chini ya sheria inaitwa Presidential Affairs Act haruhusiwi kuja kutoa ushahidi, sio kweli. Rais anaruhusiwa kuja kutoa ushahidi lakini halazimishwi. Kwa anaweza akapewa summons akapelekewa, na akiona anatakiwa aje, akiamua yeye aje kutoa anakuja, au akiona hawezi kuja haji, lakini haikatazi. Sheria inayoongoza masuala ya ushahidi ni sheria ya ushahidi inaitwa the Evidence Act. Haijamweka rais kama mtu ambaye ni privileged, yani haruhusiwi kuja kutoa ushahidi mahakamani. Ndio maana hata Mkapa licha ya kwamba alikuwa tayari ameshatoka kwenye urais, hakuwa sitting president, alienda Kisutu kutoa ushahidi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado ni ile ile applicability ya sheria ya ushahidi ambayo inasema rais hakuna sehemu ambayo inamzuia rais kuja kutoa ushahidi, isipokuwa anaweza yeye ndo akaamua asije ama la. Kwa hiyo swala la kuja kutoa ushahidi halikutakiwa kuamliwa kule chini, ilitakiwa waandikwe na waje, na itakapofika hapa mahakama ikitoa summons, akikataa kuja huwezi kumlazimisha, lakini akiamua anakuja kutoa ushahidi. Kwa hiyo haikuwa kitu ambacho kilitakiwa kukataliwa kule badala ya kuandikwa na kuletwa Mahakama Kuu. Baada ya kusema hayo, na washukuruni sana.
Malizia maombi ya.
Ni kwamba yeye anachoomba ni yale mashtaka au hiyo komito ifutwe, na kama ikifutwa maana yake aachiwe huru. Sasa kesi itaendelea kesho tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025 saa 3 asubuhi.